Sasa mtu anayeweka ngao yake kwamba ni mtu fulani, nikipata changamoto fulani atanisaidia, fulani ataniwezesha, fulani atanipigania. Hiki kiwango cha kumweka mtu akilini mwako kinaweza kikafanya ushindwe kumtafuta Mungu, na Mungu anasema mtu wa namna hiyo amelaaniwa. Watu wengi nataka nikwambie, wengine pia wanaweza kawa wanaenda kumuomba Mungu, lakini wana watu ambao wamewatarget. Sasa mimi nikiombaga Mungu anamtumiaga fulani. Yaani wewe unamuomba Mungu unasema anamtumiaga, huyo sio Mungu. Yaani unamuomba Mungu alafu umemweka mtu kichwani mwako sasa fulani anamtumiaga fulani. Yaani Mungu kunijibu anamtumiaga fulani, hiyo sio Mungu. Sio Mungu. Baraka ambayo ukipewa na Mungu haitakupa huzuni, haitakupa masharti magumu ya kwamba umkosee Mungu ili upate kitu. Hiyo sio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu italinda utakatifu. Baraka ya Mungu itakufanya uzidi kumwamini Mungu. Baraka ya Mungu itakufanya uzidi kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Baraka ya Mungu inatajirisha, haichanganyi huzuni kwayo. Haleluya. Mstari wa 7 anasemaje?
Mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule
Amebarikiwa. Sikia hapo sasa. Amebarikiwa mtu yule anayefanya nini?
anayemtegemea Bwana,
Anaye mtegemea nani? Alafu imekuwaje kwake?
ambaye Bwana ndiye tumaini lake,
Ambaye Bwana kwake ni nani? Ni tumaini lake. Aha.
maana atakuwa kama uliopandwa kando ya maji,
Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari, ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hutahangaika mwaka uchache wa mvua.
uenezao mizizi karibu na hautaona hofu ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache, wala hataacha kuzaa.
Aha. Unaona sasa, Mungu anakuambia wala hataacha kuzaa matunda. Kumbe wakati majira yanapokuwa kwa mtu fulani, sio kwa sababu ya mazingira yanasema nini. Nielewe vizuri. Wewe timiza majukumu yako, watu wanavutwa kwako. Nazungumza tena, watu watavutwa kwako. Mtu waga anasema mpaka nitakapopata nafasi ndio nitafanya vile. Hutakuja ufanye, kwa sababu nafasi huna ya kutekeleza hilo jambo. Fanya mambo sahihi, majukumu yako timiza, hata kama huna nafasi ile ya juu sana. Ile kutimiza majukumu, yale majukumu unayoyatimiza ndio yatakayokupa nini? Nafasi. Usiseme nitatimiza majukumu nikipewa nini nafasi. Unatimiza kwamba majukumu kwanza ndio unapewa nini? Daudi alianza kuwaongoza watu ikiwa sio kiongozi, ikiwa sio rais wa nchi. Unaweza kuwaongoza watu hata kama sio mfalme wa nchi, unawaongoza watu. Watu wanajua huyu ni kiongozi wetu. Wanajua katika mambo magumu unawasemea. Wanajua katika mambo magumu unasimama kipaumbele. Wanajua katika mambo magumu yanayohitaji suluhisho la haraka unasimama na kuzungumza, unasimama na kusaidia jamii, unasimama na kutenda vizuri. Watu wanajua huyu ni kiongozi, watakuja kushuhudia kwamba wakati ule wewe ulituongoza. Wakati Sauli ndiye mfalme, wewe ulituongoza. Sawa?